Waziri wa Fedha Saada Salum Mkuya amewasilisha mwelekeo wa bajeti kwa mwaka 2015-2016 na kusema bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha itakuwa zaidi ya shilingi trilioni 22 ambazo zinatarajiwa kukusanywa na kutumika katika kipindi hicho. Akiwasilisha mwelekeo wa bajeti kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuya amesema mapato ya ndani yanatarajiwa kuwa zaidi ya shilingi trilioni 14 ambayo ni sawa na asilimia 57.8 ya bajeti yote. Mwandishi wetu Mwasu Sware ameandaa taarifa zaidi.
Masikio ya Watanzania yanatarajiwa kuelekezwa bungeni mjini Dodoma pale mkutano wa bajeti utakapoanza vikao vyake kwa ajili ya kujadili bajeti ya mwisho ya serikali kabla ya bunge kuvunjwa tayari kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Uhusiano na Uratibu, Mary Nagu amewasilisha mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka wa fedha wa 2015-2016 kwa wabunge waliokutana jijini Dar es Salaam na kusema kuwa mpango huo umezingatia dira ya maendeleo ya taifa.
Maandalizi ya mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2015-16 yamezingatia maeneo ya kipaumbele yaliyoainishwa katika malengo ya dira ya taifa ya maendeleo ya 2025 na mpango wa maendeleo ya miaka mitano mwaka 2011-12 hadi 2015-16.
Akiwasilisha mwelekeo wa mapato na matumizi ya serikali ya mwaka 2015-2016, Waziri wa Fedha Saada Salum Mkuya amesema bajeti ya mwaka ujao wa fedha itakuwa ni zaidi ya shilingi trilioni 22.
Bajeti hii itaelekeza nguvu zaidi katika kumalizia miradi inayoendelea na kuweka mkazo zaidi kwenye miradi ya umeme vijijini, maji vijijini na kuimarisha rasilimali watu. Vile vile bajeti hii itakuwa na mahitaji maalum, yaani one time expenditure, hususan katika kuharamia mahitaji ya kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu pamoja na masuala ya katiba mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya shilingi trilioni 22 bilioni 480.4 zinatarajiwa kukusanywa na kutumika.
Je, nini maoni ya wabunge kuhusu mwelekeo huo wa bajeti?
Itakuwa na msukosuko kwa sababu tumepanga mipango mizuri, lakini navyoona upatikanaji wa hizo fedha, hayo mapato utakuwa ni mgumu sana, hasa ukizingatia wakati mwingine wahisani, wafadhili wanachoahidi hawatimizi.
Bajeti ya mwaka huu ni ngumu kwa sababu kama ukiona zaidi ya asilimia 60 kwenye bajeti ambayo imepita haijatekelezwa. Ukiangalia ni asilimia 34 tu.
Masuala ya kukuza uchumi yameachwa zaidi, wame concentrate zaidi katika matumizi zaidi.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Mwasu Sware, TBC.